Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sitaki kulia. Nakuja kuongea na watu wa The Luck Mom family. It's like we're about to lose one of us. Mkiangalia hapa kuna picha nimeweka hapa ya kuna msichana mumeona nimeweka hapa juu. Amekaa Saudi Arabia 3 months. I'm just trying, sitaki kumwaga machozi because it is something very painful. It has happened to us na bado ni kama inaendelea. Huyu msichana ako hapa anaitwa Florence Ombaso, anatoka Gucha, Kisii County. Alienda Saudi Arabia 3 months ago, akaangukia mwanamke mwenye wa kuchokorwa au wanawake wa kuchokorwa na kunyonywa vinembe hawa. Akaanguka kwa hiyo nyumba. Amekuwa akifanya utumwa ya kunyonya watu vinembe huyu msichana. Hawa wamama wa Kiarabu wanamaliza watu wetu. Msichana amelia, amerudishwa kwa ofisi mara mbili, anarudishwa kwa the same house 2 times. Msichana ako kwa ofisi ya Saudi Arabia, anaitwa Velma Mkenya, amelipwa na huyo Mwarabu ndio huyu msichana afanye hiyo slavery. Alipelekwa huko kwa ofisi ya, alipelekwa Saudi Arabia na ofisi inaitwa Paycheck ya Madam Purity. Huyu msichana amejaribu kutafuta msaada. Madam Purity anamwambia fanya kazi ilikupeleka huko. Akifika kwa ofisi anapiwa, anarudi kwa the same house. Utakuwa unanyonya mwanamke mwenzako hadi lini? Msichana alifika akatolewa jana nje, akatupwa nje. Huyo mama akampea pesa zake, na anampeanga pesa cash. Hajai mtumia pesa nyumbani, anampeanga pesa cash. Alichukua laini yake ya Kenya akavunja vunja. So hakuwa anataka communicate na watu wake nyumbani. Ninajua this is the first time hata familia yake itaona hii video. Huyu msichana amezunguka police station 3 akikataliwa. Huyu msichana amelala nje tukiongea. Alienda police station ya kwanza wako anaelewa Kizungu, akapelekwa wenye wanaelewa Kizungu akamfukuza, wakamwambia arudi kwa tajiri wake. Akachukua taksi akapelekwa kwa ofisi. Msichana mwenye anaitwa Velma ambaye ni supervisor akamfukuza, akamwambia hawezi ingia kwa hiyo ofisi, arudi kwa bosi wake, hakuna kitu kama hiyo. Mtu analia, analia, akimalizi wakienda kuuawa, kila mtu ananyamaza like nothing has happened. Huyu msichana saa hizi ukipiga simu yake hakuna mtu anachukua. It pains me kwa sababu alinipea hiyo kesi na sikuweza kumsaidia. Nitapeana namba za huyu Madam Purity wa Paycheck Agency na nitapeana namba ya Saudi Arabia office hiyo inaitwa Mustajer Agency na huyu supervisor anaitwa Velma. Mbona usikuwe na huruma kwa mwanamke mwenzako? Mtu anajitokeza anasema hii ndio ninapitia. Anafika kwa ofisi anapiwa, anarudi kwa the same house. Anafika kwa ofisi anapiwa, anarudi kwa the same house. Msichana wa wenyewe amezunguka ma police station 4 bila msaada. Nimefuata kesi tangu jana asubuhi mpaka saa 9 asubuhi. Madam Purity anasema unakuja kuchukuliwa, tuma location, tuma location. Finally hakuna mtu anachukua. Huyo msichana Velma anasema huyo msichana arudi kwa hiyo nyumba afanye kazi. Nataka watu wa Kenya wote wajue kuna wasichana kwa ofisi wamelipwa tu kutumia wasichana wenzao vibaya. Velma, huwezi pata peace. Huyu msichana wa wenyewe hatujui what will happen to her. Hakuna mtu anamsaidia. We buried our sister 1 month ago. Millicent aliuawa na Mwarabu kwa sababu ya hii mambo ya kuchokora watu.
Hao Waarabu wanataka kuchokorwa na kunyonywa. Huyu ni msichana wetu facing the same problem. Ule aliletwa akazikwa kama hana viungo. Saa hii huyu ndiye anapitia. Madam Purity, unaweza tuambia mulilipwa pesa ngapi muhangaishe huyu msichana? Na huyo supervisor anaitwa Velma. Msichana huyo boss alimfukuza akamwambia siwezi kurudisha kwa ofisi, urudi peke yako. Akampea pesa cash. Akamwambia uende peke yako na sikupei passport. Ukitorokea ofisi ndio utasaidika, unafukuzwa. Ukifika police station utasaidika, unafukuzwa. Kunaenda aje? Kama unaona hii video, tafadhali share hii video. Share hii video kabisa. Watu wajue kuna wamama Saudi Arabia wanatumika wasichana wadogo vibaya. Huyu msichana ako na miezi 3, lakini yenye ameyapitia huwezi eleza. Hakuna kitu kibaya kama ukililia agent wako akwambie hakuna kitu kama hiyo na ni wewe victim. Ukikimbilia ofisi unapigwa, unarudishwa kwa the same house. Amjiulizi mbona tunapoteza watu wetu kwa sababu ya watu masupervisor greedy kama Velma. Velma ni supervisor ambaye ako greedy sana, amelipwa na Mwarabu ndio huyu msichana afanye slavery. Hatutanyamaza mpaka tuone huyu msichana amesaidika, amerudi nyumbani. Watu wa The Lucky Mum Family, mkiona hii video isambaze kabisa, mjue kuna supervisors wanyama ukiongeza na ma agents. So wanamgombeza ati mbona anapeana namba ya madamu wake ndiye apigiwe. Unajua hiyo ni mbaya. Kwa hivyo huyo madamu ni mzuri, ni mzuri sana, ndio huyu msichana apitie unyama. Kwa hivyo ni kama wako happy na hiyo kitendo. So huyu msichana yeye aendelee kukua slave, na ni mama ya watoto, ameenda kutafutia watoto wake, akuwe slave, ahangaishwe kama vile wanamfanya. Sijapenda. Sijapenda. Msichana anahangaika, hakuna mtu anamsaidia. Yaani nani, unajua hakuna kitu kibaya kama mtu mgeni akienda foreign land na unahangaika hujui unaanzia wapi. Madam Purity wa Paycheck, Velma, wewe supervisor, wewe mwanamke, hakuna vile utapata amani kama unarudisha mwanamke mwenzako aende kuhangaika kuchokora mwanamke vinembe. Hatuwezi kubali mambo kama hayo. Namba zao naziweka pale kwa Facebook page yangu, kuanzia namba ya boss. Kuanzia namba ya boss, nikikuja hiyo supervisor hiyo Velma, ya Madam Purity na hiyo ofisi ya Saudi Arabia. Huyu msichana lazima asaidiwe. Hatuendi kunyamaza. Hatutakuwa tunaona watu wetu wakihangaishwa na hakuna mtu anapigania haki. Hakuna mtu anapigania haki, msichana wa wenyewe anateseka. Unaweza lala nje ukihangaishwa, ukifikiria unakimbilia polisi, hakuna msaada, ofisi hakuna msaada, unaambiwa urudi kwa ile nyumba lazima. Tafadhali nisaidie kushare hii video.